Maandiko yanasema wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Kwa sababu this is so strange. Why? Kwa nini haya mambo yanatupata and you are very comfortable? Wewe hausumbuki, wewe hauhangaiki. Kitu gani ambacho umekifanya ambacho kinasababisha merikebu hii inayumbayumba? Kitu gani unakifanya na umekifanya ambacho kinasababisha merikebu ya Tanzania inayumbayumba? Man of God, kitu gani umekifanya? Maandiko yanasema wakamuuliza, kazi yako ni kazi gani? Kwa sababu they need to know. Perhaps you are an angel. Pengine wewe ni malaika. Umetoka wapi? Tell us. Tuambie umetoka wapi. Now, tatizo lilikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyelala. Tanzania, tatizo ni watumishi wa Mungu waliolala. Tatizo ni watumishi wa Mungu walioacha madhabahu, wakaanza mambo yao, wakaanza biashara za madhabahu. Hilo ni tatizo, hilo ni tatizo. Sasa ni kawaida, ni kawaida. No, uovu umetoka kwa makuhani. Makuhani ambao walitakiwa wasimame waliombee taifa. At this time hao ndio ambao wanatakiwa kwanza wa resolve. Maandiko yanasema mstari wa 9, akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo wale watu wakaogopa mno. Come on, huyu mtu mbona ni wa ajabu. Mimi ni Mwebrania nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi. Watu wote walikuwa wanatumikia miungu, lakini wanashangaa huyu jamaa anaongea, anasema mimi namtumikia Mungu aliye hai. Namtumikia Mungu aliye hai. So wakajua ya kwamba kama Mungu wake ndio aliyezifanya mbingu na bahari, maana yake Mungu wake ndio aliyechafua bahari. Now Mungu ambaye tunamtumikia ndiye aliyeifanya Tanzania. Yeye ndio ambaye anaweza akaituliza Tanzania. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Sema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa Watanzania, kwa Mungu yanawezekana. Sema Mungu wetu hajalala. Sema Mungu wetu hajasinzia. Sema Bwana, amka leo kutoka katika usingizi. Amka leo, Bwana, usilale kwa ajili ya Tanzania. Amka kwa ajili ya Tanzania katika jina la Yesu. Mungu wetu hajalala. Mungu wetu hajasinzia. Mungu wetu anaona, yuko macho. Maandiko yanasema Yona akasema, Mungu ninayemtumikia ni Mungu aliyezifanya bahari, aliyefanya nchi, aliyezifanya mbingu. Sio Mungu wa kikombe, sio Mungu wa mafuta, sio Mungu wa maji. Mungu wetu tunayemtumikia ni zaidi ya maji, ni zaidi ya mafuta. Now Mungu akituangalia Tanzania wote, pengine tumegeukia maji na mafuta. Wote sasa hivi tumefanya Mungu wetu ni maji na mafuta. Nao anasema hayo maji yawaokoe, hayo maji yawaponye. Iteni hayo maji tuone kama yataamka kuwasaidia. Iteni hayo mafuta tuone kama hayo mafuta yatawasaidia. It is the season ambayo Mungu anasema itoeni hiyo miungu mlionayo. Tumefanya maji, mafuta, vitambaa na chumvi kwa Mungu wetu. Toeni hiyo miungu. Hiyo miungu ndio inayofanya ya kwamba taifa lisipone. Kila mahali, kila mahali, kila mkoa ni maji, mafuta, chumvi. Now, where is God now? Yona, nilikutuma kwa ajili ya taifa. Now umegeuka, umegeuka, umegeuka. Angalia mstari wa 10. Ndipo wale watu wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Yeah. Basi akamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mimi mnitupe baharini. Maana yake huyu Mungu ameghadhabika. Kitu pekee kitakachofanya mpone ni mimi kuingia kwenye hayo maji, ni mimi kuwa sadaka. Maana yake ni wakati ambao Mungu anatafuta watumishi wa Mungu ambao watasema we are ready to go into water. Sema amen kama unanielewa ninachoongea. Anatafuta wakina Yona waliokuwa wameacha njia, waseme tuchukuliwe sisi tutoswe baharini.
Maombi. It is the season. Yona anatakiwa areconcile na Mungu wake. Anasema nichukueni mimi nitupeni baharini. Bahari hiyo mkishanitupa, bahari itatulia. Make me a sacrifice to him. Nifanyeni kuwa dhabihu kwake. Dhabihu sio mizigo mnayoitupa. Dhabihu sio fedha. Dhabihu sio vurugu. Dhabihu ni mimi Yona niingie kwenye maji hayo. Hayo maji yatatulia. Mungu anatafuta watu, analitafuta kanisa ambalo litageuka kuwa dhabihu, litakalosema Bwana, tulienda tofauti, lakini sasa tumeamua kwenda kama unavyotaka. Piga kelele, sema Bwana, tuko tayari kugeuka kwenda kwenye njia unayotaka. Tuko tayari kugeuka kwenda kwenye njia unayotaka. Tuko tayari kugeuka kwenda kwenye njia unayotaka.